Kwetu sisi upande wa wachezaji, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Jana tumeweza kuwasili salama na tumefanya mazoezi ya mwisho kwenye timu, na hakika kufuata maelekezo ya walimu tutaenda kupambana katika mchezo wetu wa kesho. Najua tunacheza na Simba ambao ni timu ngumu na imetoka kupoteza. Kwa hiyo tunajua mchezo utakuwa mgumu kiasi gani. Kwa hiyo kutokana na maelekezo ya walimu tutaenda kufuata na imani kesho tutaweza kupambana kupata alama tatu. Nafasi ambayo tupo sasa naweza kusema kwa sababu ligi ni ngumu sana safari hii. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tumejipanga ili kuhakikisha tunaendelea kufanya vizuri ili tuwe sehemu salama zaidi ya kwenye nafasi ya msimamo. Okay, naweza kusema kwamba kwa mashabiki waliokuwepo Dar es Salaam ambao wanasupport Mtibwa waje kwa wingi, waje kutusapoti. Naamini tutaendeleza hii furaha kwao kwa sababu kesho na amani tutakuwa na mpira mzuri sana kutokana na aina ya mpira unaocheza Simba na Mtibwa. Kama unafahamu Mtibwa ni chuo. Kwa hiyo kesho burudani itakuwepo.